Mimi kama katibu tawala wa mkoa wa Morogoro kwa muda mrefu nimekaa hapa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumekuwa tukipokea kero mbalimbali kutoka kwenye sekta mbalimbali, lakini kadri tunavyozichunguza, kwa sababu huwa tuna register, tunavyozichunguza kero zile, tunaona kabisa kama ofisi ya sekta ile ingeshughulikia ipasavyo, wala zisingefika katika ngazi ya mkoa. Sasa niwaombeni kila mmoja wenu ahakikishe kwamba kero inapojitokeza au anapokuwa amebashiri kuna aina fulani ya kero inaweza kujitokeza, basi tuzishughulikie ipasavyo. Haiwezekani ofisi ya mkuu wa mkoa ndio ikawa ofisi ya kero ya sekta mbalimbali ndani ya mkoa huu. Kuna kipindi ilikuwa inafikia utakuta hapa kwenye ofisi zetu ni kama kliniki, lakini ukianza kuwapanga watu unaona kabisa huyu anahusika ofisi fulani, huyu anahusika ofisi fulani. Sasa hakikisheni tunashughulikia kero za wananchi kwa wakati na kwa kikamilifu. Kama unaona inakuzidi, basi pale ambapo unamfanyia rufaa yule mwenye kero, hakikisha basi umepeleka na maelezo ya awali jinsi ulivyoanza kushughulikia, ili iwe ni rahisi baada ya kuanza upya. Mara nyingi tumekuwa tukianza upya. Hii nadhani tukifanya hivyo tutapunguza sana, na kero ziko nyingi, na kero hii wakati mwingine zinasababishwa pia na lugha. Niwaombe ndugu zangu kama watumishi wa umma, tuhakikishe lugha ya kiofisi ni lugha fasaha yenye staha, fasaha yenye staha, lakini yenye kuleta matumaini pia. Hakuna kitu kisichokuwa na jibu. Sasa tukiwa kama maofisa wa serikali, hii ndio kazi yetu. Sisi tumeaminiwa kukaa kwenye hizo ofisi kwa sababu tuna vigezo vyote vya kuwa kwenye hizo ofisi, lakini kama tu kwenye hizo ofisi ni kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na kwa Morogoro maana yake kwa kuwatumikia wananchi wa ndani ya mkoa wa Morogoro.